Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nifundishe somo linasema Agano la Ibrahimu. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza habari ya Roho Mtakatifu na bado naendelea kufundisha habari ya Roho Mtakatifu, na nataka nifundishe leo Agano la Ibrahimu, namna ambavyo Roho Mtakatifu hutusaidia kusema nasi, kutupa neema na kutuelekeza kwenye neema ya Kristo ili tuweze kuliishi agano la Ibrahimu. Na unaweza ukashangaa kwamba hili agano la Ibrahimu maana yake ni nini? Nitaanza sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Na nimerudia somo hili kwa sehemu ya kwanza kwa sababu kuna watu hawakuwepo katikati ya wiki. Kwa hivyo wanasema katika Kiswahili, Kiingereza, now in Haran the Lord said to Abraham, katika Haran Mungu akamwambia Ibrahim, go for yourself for your own advantage, enenda zako kwa faida yako. Mungu anapotuita humtuma Roho Mtakatifu aseme nasi kwa njia ya upole ili kwamba tuweze kuondoka. Anasema away from your country, kutoka katika nchi yako. Sasa anaposema kutoka katika nchi yako, inaonyesha kwamba Mungu alikuwa anamuondoa Ibrahim katika mazingira aliyoyazoea, mazingira aliyoyazoea, maisha aliyoyazoea, mwenendo aliyouzoea. Amezaliwa katika nyumba ya baba yao, katika familia yao, katika nchi yao, amekaa huko takriban miaka zaidi ya 70. Alafu Mungu anamwambia ondoka. Kwa hivyo Mungu, msikize vizuri sana, huwa akitaka kuturithisha agano lililo bora, ambayo nitakwambia, nimesema agano la Ibrahimu, na nitakwambia agano la Ibrahimu na maana gani, tutakuwa tunaendelea. Akitaka kuturithisha lile agano la Ibrahimu au agano lililo bora, huwa anatutenga, anatuondoa kwanza kwenye mazingira tuliyoyazoea. Kuna mazingira tumeishi, tumeyakulia, tumekuwepo. Mara nyingi Mungu hutuondoa katika mazingira yale, na zipo sababu za kufanya hivyo, kwamba haiwezekani ukakutana na agano lililo bora ukiwa kwenye mazingira uliyozoelea. Bwana Yesu asifiwe. Na mazingira hayo yanakuwepo katika maisha yetu kwa sababu tumezaliwa katika hayo. Anasema ondoka katika nyumba ya nchi yako, kutoka kwa watu wa mbali au ukoo wako, watu wa nyumba ya baba yako, na uende katika ile nchi nitakayo kuonyesha. Haleluya. Ni jambo la kushangaza kwamba Mungu anakuitia agano, anakuitia agano lililo bora, lakini anapotaka kuitia agano hilo anamtuma Roho Mtakatifu, anasema na wewe kwanza utengwe, uondolewe katika mazingira ya asilia, mazingira uliyoyazoea, na wakati mwingine mazingira uliyoyakulia. Mfano, hapa sio kwetu. Mimi nilipo hapa, hapa sio kwetu. Kwa nini niko hapa? Mungu amenitenga, ameniondoa, amenitoa mahali kwingine akanileta mahali kwingine. Na mwajua watu wakiishi mahali walipozaliwa kwa muda mrefu hulogana tu, hupigana tu, hulumbana tu, hakuna kufanikiwa. Ndio maana Biblia nzima imejaa watu walioondolewa. Hakuna mtu aliyeinuka bila kuondolewa. Ni kwa sababu katika kuondoka ndipo natengwa na mambo ya asili ya mahali pale.
Haleluya. Uchawi wa asili, udanganyifu wa asili, nguvu za asili, roho za asili. Unatengwa, unaenda maeneo ambayo hizo roho hazifanyi kazi tena. Ni kwa sababu ni kanuni ya kimungu. Ndio watu wanyamaze. Ni kanuni ya kimungu.
Wewe, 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 punguzeni kelele,
Ni kanuni ya kimungu. Ni sheria ya kimungu.
ambia wapunguze kelele.
Ni mamlaka ya kimungu kwamba lazima amtenge mtu kutoka kwenye mambo ya asilia au mazingira ya asilia, hata watu wa asilia, ili akupeleke kwenye eneo la kuweka agano na wewe. Haleluya. Usipoelewa somo hili utakuwa imani hii pengine umeivizia au hujaipokea vizuri. Maana yake ni kwamba Mungu hajatupa agano lililo bora. Anamruhusu Roho Mtakatifu kuja kusema nasi kwa sauti, kwa maelekezo. Ondokeni katika nyumba ya baba yenu, ondokeni katika makazi yenu ya asili, ondokeni katika katikati ya ukoo wenu, nami nitawaonyesha nchi nitakayowapa. Kwa maana halisi, kabla ya kutuondoa, kabla ya kutupa lile agano lililo bora, ambako nimesema leo nazungumzia agano la Kiibrahimu, nitakuonyesha namna lilivyo agano la Kiibrahimu ambalo wote tuliokoka tunashiriki agano hilo. Nitakuonyesha namna ambavyo linafanya kazi. Lakini kabla ya hapo tunaona kwamba kuna eneo la kuitwa na kutengwa. Haleluya. Kuitwa na kutengwa. Haleluya. Mungu hawezi kukurithisha agano la Ibrahimu ikiwa hajakutoa katika mambo ya asili yaliyokuwa yanafanya kazi kwenye familia uliozaliwa. Haleluya. Mfano, watu waliishi maisha ya uzinzi na walizoelea maisha hayo, mababu na mababu na mababu, na hata walioko leo wanafanya yale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukutoa akuweka agano jipya au la baraka au la uzima au la nguvu isipokuwa akuambie kwanza, ondoka katika hali hiyo. Umeelewa kweli? Kama watu walizoea kuishi uongo, yani ni mafundi stadi wa mdomoni, ni watu ambao akiongea amekuchanganya si muda mrefu. Kama watu waliishi vile, hawezi akaweka agano jipya mpaka akutenge, akuambie ondoka katika hali ya midomo michafu. Kama watu waliishi kuwa wasengenyaji, watu wa fitina, usuda, chuki, wivu, mauaji, mapigano, ushirikina, uchawi, nguvu za giza, ni lazima kama anataka kukuwekea agano jingine ambalo jipya la uzima, ni lazima atoe maigizo, maelekezo ya kukwambia sasa ni wakati wa kujitenga na kuondoka. Na ndio maana mtu haokoki pasipo kutubu na kuiamini Injili. Haleluya. Anasikia, anaamini, anaamua kubadilika. Katika kule kuamua ndiko sasa Mungu anaanza kumpa maelekezo aondoke. Na ndio maana Ibrahim mbele yake kuna agano linakuja, inaitwa agano la watu wote, agano la Ibrahim. Lakini agano hilo halijafanyika. Hatua ya kwanza ni ya Mungu kumtenga mtu na vitu ambavyo haviwezi kuruhusu agano kufanyika la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mtu amezoea kuangalia movie chafu, mfano pornografia au vitu vya namna ile, Mungu hawezi kuja akafanya agano na mtu akiwa kwenye mazingira kama yale. Ni lazima amwambie sasa uanze kuyaacha mambo haya. Haleluya. Anza kutoka kwenye hali hii. Kama mtu amezoea uchawi, ushirikina, nguvu za giza, uganga, amezoea miungu ya jadi, amezoea vitu vya asilia ya giza, Mungu hawezi kufanya naye agano mpaka amwambie sasa, kijana, ondoka huko, sogea huku, kwa maana nitakuonyesha nchi niliyowapia baba zako. Kwa hivyo Mungu hajampa mtu agano lililo bora, hajamwekea mtu agano hili, au hajamuingiza mtu katika agano la kweli la mbinguni au la ufalme wa mbinguni. Ni lazima ahusike na eneo la kumtenga na kumuondoa katika mambo ya asilia au mazingira ya asilia.
Haleluya. Na hili eneo ndilo ambalo linatesa watu walio wengi. Watu wengi hawapendi kuacha mambo ya zamani. Hawafanyi maamuzi ya kuacha tabia ambazo wamezoelea, ambazo zinakinzana na Mungu. Haleluya. Watu wengi watapenda kuambiwa, na ndivyo makanisa yalivyo, samahani. Mtabarikiwa, mtainuliwa, mtapata hiki, mtakula, mtaoa, mtaolewa, mtapata gari, green card ya Amerika na vitu vingi. Watu wanapenda mazingira ya shamra shamra, wasielewe kwamba hakuna agano Mungu amelifanya na mwanadamu isipokuwa ameanza kwa kumtenga na mambo ya mwanzoni ya asilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kati ya mahali ambapo hautapata hizo injili bandia ni hapa. Mpaka milele. Sio nimeanza leo, nimeanza 2002 tangu nilipookoka. Nahubiri hivi na sibadilishi mtu. Na sibadilishi chochote kwa sababu ndivyo Mungu alivyoniambia. Hata mimi sijafika hapa, alinitenga. Aliniambia habari za ukoo wetu, namna ulivyokuwa, alinipa picha. Unaona ukoo ndio. Unauonaje? Uko hivi na hivi. Unaelewa ndio. Kwa nini wanafanya hivi? Akanipa sababu za ukoo kuishi kama ulivyokuwa unaishi. Nikamuuliza Mungu, mbona hakuna mhubiri kwenye ukoo huu? Wote wanaenda dini, wote wana dini, lakini hakuna mhubiri wa kweli. Kwa nini iko hivi? Akaanza kunipa maelekezo, akaanza kunipa mfumo, akaanza kunijulisha haya yako hivi kwa sababu 1, 2, 3. Sasa ondoka. Na sikuondoka kimwili, niliondoka kiroho. Nikaanza kuomba na kutubu na kumwambia Bwana aturehemu, atutakase, na Bwana anipe neema mimi mja wake nimtumikie, niitumikie Injili takatifu, niitumikie ile agano. Kisha akanipa kibali. Kwa hivyo eneo la kwanza ambalo watu wengi hawapendi na hawalifanyii kazi ni eneo la kutoka, eneo la kutengwa, eneo la kujiondoa katika maisha fulani. Niliwahi kumhubiri binti mmoja, ni mdada niseme. Nikamwambia Mungu anakupenda, anahitaji uokoke, umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akaniambia, mtumishi, ni sawa, lakini nataka niokoke, kuna haya haya na haya. Nikamwambia wewe acha sababu nyingi, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akakiri wokovu siku hiyo. Unisikilize vizuri sana. Haleluya. Alipokiri wokovu, siku ya kwanza ikapita, ya pili nikakutana naye nikamsalimia, maana hata kanisani alikuwa hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Hakujibu. Nikauliza, aliokoka juzi, kuna shida gani? Mbona hajibu? Nikasema huyu nitamfuatilia, nikae naye nimuulize kwa nini hizi habari umezikana ghafla au haunazo hata kinywani, kuna shida gani? Basi kesho yake akaja kwangu, akaja kunieleza. Akaniambia, samahani mtumishi wa Mungu, naomba nikuambie tu ukweli nisikufiche. Nikamwambia wewe sema, ndio Mungu anataka hayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na akaniambia, mimi wakati nimemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi maisha yangu hiyo siku, nimekumbuka kitu na kinanisumbua na sidhani kama nitaweza kukibadilisha. Nikamwambia kitu gani? Nina mwanaume kwenye dini fulani. Na huyu mwanaume alisema atanioa. Tumekuwa kwenye mahusiano siku nyingi na kufundisha namna watu wanavyozuiliwa kuhama mazingira yaliyokuwa ya asili, mazingira ya zamani. Sasa na huyu mwanaume nilipomwambia nimeokoka, ameniambia hivi, huko huko na Yesu wako sitakuoa, inaishia hapo. La sivyo wache huo wokovu uje kwenye dini yangu, ndipo nitakapokuoa. Nikamwambia una sababu nyingine? Akasema ndio hiyo tu, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia umekosea sana maishani mwako. Nikamwambia niangalie, mimi ni mwanaume kama wewe unamsema, na siwezi kuamini kwamba mtu kama hivi unavyoniona anaweza akakutenga na Mungu wakati na yeye Nikamwambia amua mbivu mbichi, okoka akukatae. Kuna wanaume wengi duniani utaolewa. Okoka akukatae, akufukuze, na hata kama amejitambulisha kwenu aseme siji tena, lakini umkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana huu ni uzima wa milele. Haujanielewa? Huu ni uzima wa milele.
Amina.
Utaishi na huyu mtu miaka 70 tu, ikizidi 80 hata wengi hawafiki, alafu utaondoka, utakuwa mgeni wa nani baada ya maisha haya?
Amina.
Akaniambia mtumishi, kwa kweli kwa namna ilivyo sitaweza. Mimi nimeamua nitaolewa na yule mtu sasa, na habari za Yesu zimeishia hapa. Nimepita siku chache nikamkuta barabarani, tunakutana barabarani, kuta amevimba majipu makubwa sana usoni usoni. Kama haya ni ya nini haya? Akanambia huwa yanavimba, kuna muda yanapotea yanarudi. Nikamwambia unaona sasa, angalia sasa mpaka sura ilivyokaa sasa hivi. Kwa nini unamkataa Yesu anayeponya, anayewapa watu uzima wa milele, kwa sababu ya mtu anayevaa suruali na shati? Kwa sababu ya mtu ambaye hana uzima?
Amina.
Ndicho kinachosumbua kanisa la leo na watu walio wengi.
Amina.
Ndicho kinachosumbua watu walio wengi. Yaani unamwambia mtu huyu mtu atakupotezea muda, njoo kwa Yesu upone. Unamwambia mtu haya mambo ni ya kitambo kidogo, Yesu ni wa milele, geuka ukae kwenye njia. Anaona hapana, unajua inakwenda inakuwa hivi. Watu wengi wanajizuilia kulipata agano la kimungu kwa sababu ya mazingira ya asili wasiotaka kuyahama na kuyaacha. Haleluya.
Amen.
Na nafikiri umenielewa kwamba mazingira ya asili tuliyoyazoea ni ya dhambi. Sawa sawa? Ni uchafu, uongo, udanganyifu, husuda, hasira, chuki, mapigano, magombano, masengenyo, fitina, vita, uzushi, usuda, mambo ambayo tumeyazoelea na tumeishi kwa hayo. Mungu hataweza kufanya agano jipya na sisi isipokuwa ameagiza tuondoke huko tuliko.
Amen.
Akikuta kwenye kichaka cha mganga atakwambia ondoka huko kwanza, siwezi kufanya agano na wewe ukiwa kwa mganga. Haleluya.
Amen.
Siwezi kufanya agano na wewe ukiwa kwenye kambi la uchangudoa au uchawi na ushirikina. Siwezi. Nataka uondoke kule kwanza. Angalia watu wenu walivyoishi. Hakuna mtu aliyemheshimu Mungu, hakuna mtu aliyemwabudu Mungu, hakuna mtu aliyemtolea Mungu dhabihu, hakuna mtu aliyemwabudu Mungu wa kweli. Ewe kijana, ondoka. Anakuambia uondoke kwa sababu hawezi kufanya agano ukiwa kwenye mazingira ya kwanza ya asilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda uelewe somo hili leo, alafu utaelewa. Kuna mambo ambayo ni lazima tuyaache ili tuambatane na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunapomwambia mtu aokoke, tunamwambia hapo umeamua ni mbivu mbichi, acha kila kitu ambacho Mungu amekataza, acha. Kwa sababu usipoacha huko tunakoenda kuna kufungamana. Huwezi kufungamana na Mungu ikiwa haujaachana na shetani, au kuna vitu bado umevishikilia na ni vya falme za gizani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, anamwambia Ibrahim. Sasa Ibrahim, ondoka katika nyumba ya baba yako. Hivi miaka 75 unafikiri kwamba mtu hajazoea kwao? Eh?
Amezoea.
Miaka 75 mtu hajazoea nyumba yao, wazazi wao, ndugu zake, ukoo mzima.
Amezoea.
Na je, nikuulize swali, mtu akifika miaka 75 hafanani Msukuma au Mjaluo, anafanana Mnyiramba hivyo hivyo. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza ukiona ni tofauti, ni wale ni wale. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mazingira yote yanaonyesha kwamba tayari mtu amezoea, amekulia, na ndio maana kinachotesa watu kuokoka sio kwamba Yesu ni mgumu na hiyo njia ni ngumu. Watu wengi huwaza namna ya kuacha vitu walivyozoea. Watu hufikiria, sasa huyu mwanaume nafanyaje? Sasa huyu mwanamke nafanyaje? Sasa hizi dawa Nimezoea siku nyingi, inakuwaje? Watu wengi huketi kuwazawaza, ndipo wanapoteza neema ambayo ingewasaidia hata maisha yao ya milele.
Amen.
Haleluya. Usahau unazungumzia agano la Ibrahimu au agano la Kiibrahimu. Haleluya. Mazingira hayo yanaonyesha na yako wazi wazi na yako dhahiri kwamba hakika Mungu anayetuita anamtuma Roho Mtakatifu, anamwambia mtu ondokana na yale mazingira kwanza, toka kwenye mazoea ya dhambi hizi, tubu, geuka, rudi, niangalie mimi. Kwa hivyo katika kule kwanza kugeuka, ndipo Mungu huanza kufungua milango iliyo wazi kwa ajili ya agano kamili la uzima, agano la Ibrahim. Agano hilo nitakwambia kwa nini nimezungumzia kama ni agano la Ibrahim, baba yetu wa imani. Kwa nini nimelizungumzia hivyo? Twende kwanza Waebrania 11 mstari wa 8 hadi 10. Waebrania 11 8 hadi 10. Agano la Ibrahim ambalo sisi tunashiriki wote baada ya kuokolewa. 18 11. Waebrania 11 mstari wa 8 hadi 10. Anasema urged on by faith Abraham, akisukumwa na akiendeshwa kwa imani, akisisitizwa kwa imani. When he was called, alipoitwa. Hallelujah. Alipoitwa, obeyed and went forth, alitii na kwenda, and went forth to a place which he was destined to receive as an inheritance. Alipoitwa Ibrahim kwa imani. Hata mtu anapomjia Yesu lazima aamini yupo. Anaamini ninakwenda ndiko sahihi, huyo Mungu ni sahihi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kutenda pasipo imani. Haleluya. Kama unapokuja hapa lazima uamini kuna Mungu hapa. Lazima uamini kwamba huyo mtumishi anahubiri ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lazima uamini hilo ni kanisa la nani? La Mungu. Bila hayo hakuna faida. Ndio maana anasema kwamba akisisitizwa kwa imani. Anasema Ibrahim kwa imani aliitwa, na alipoitwa obeyed, alitii. Kumbe baada ya kuitwa unatakiwa utii. Roho Mtakatifu anafanya kazi hivyo. Haleluya. Anakuambia huyu mtu ataharibu maisha yako. Sawa? Hii mikutano ya ovyo ovyo itakuharibu. Haya maongezi hayatakufikisha mbali. Haya mambo yanayoendelea si sahihi. Hivi vitu vinavyofanyika haviko sawa. Haleluya. Jambo hili Mungu amelikataa, liache. Unisikize. Mungu hapa anaongea. Roho Mtakatifu anamsisitiza mtu. Kwa nini? Kuna agano lililo bora liko mbele yake. Sawa sawa. Linamsubiri. Na anatakiwa alipokee akiwa katika hali ya kutengwa. Na Ibrahim aliposikia ameitwa, alitii. Kumbe Mungu anaposema acha mambo fulani na anakuita, unatakiwa uwe mtiifu. Tii, kubali. Tii, kubali. Haleluya.
Amen.
Yupo mchungaji mmoja alipigia simu, si siku nyingi. Sio siku nyingi. Nafikiri zimepita siku 5. Alikuwa amefika kwenye hali fulani ya kiroho na aliwaza kukimbia kanisa. Kimbia kabisa. Maana kuna vitu vimekaa vibaya tu. Kanisa liko vizuri lakini yeye tu amekaa vibaya. Kuna vitu vimekaa tu vibaya. Na haelewi cha kufanya, anahisi kuchoka na kata tamaa, sasa mimi naenda. Aliponipigia kwanza nilicheka. Sio kwamba kucheka kwa sababu ya dharau, mimi niko hivyo. Ukiniambia kitu kwanza lazima nifurahi kwa sababu Bwana amesema furahi. Kwa hivyo nikawa kama vile Sijashtuka. Unaweza kuniambia kitu unasema sijashtuka. Sio mtumishi, mbona mgumu kama mawe? Sio mawe. Unaweza nisishtuke kwa sababu Mungu ana majibu.
Amen.
Basi nikamwambia tulia tu, tutaka kuongea. Niliongea naye saa 1 na dakika 5 kwenye simu, nikimueleza neno la Mungu, misingi ya kiroho, Mungu anavyotaka afanye nini, ajitenge na lipi, aombe vipi, hasa kwenye kuomba aombeje. Maana ameshaomba maombi yote, anasema yote yameisha. Sasa naomba staili gani hapa? Maana hii hali ikiendelea nataka nijifute hapa niondoke. Nimemaliza kuongea naye, nikasikia anacheka, anasema nasikia utukufu wa ajabu maishani mwangu.
Amina.
Nasikia nimepona hata sijaenda kuomba. Na baada ya hapo, hapa tunapozungumza, yuko imara, amesimama imara, anaendelea vizuri, na kati atakapokuja kwenye kongamano Disemba atakuwepo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba baada ya hapo na alienda kutii. Baada ya kuwa nimemwambia alienda kuomba, nilimwambia nenda uombe hivi. Na baada ya hapo akanipa mrejeo kwamba nimeomba na huwezi kuamini, wakati ninaomba, nisikilize vizuri, nilisikia kitu kinahama kwangu kama, yani kikatoka kama kimevuka kikaondoka, alafu nikawa mwepesi, nikasikia tumaini la kuendelea. Ina maana kuna mfalme wa giza ulikuwa umemkamata, na baada ya kumweleza lile neno likatikisa ile miamba na kuharibu zile nguvu za giza, alafu akaamini, akatii, akaomba, kikaondoka kila kitu.
Amen.
Leo ni mzima kiroho nazungumzia.
Amen.
Kwa hivyo nasema nini? Mungu anapokuwa anatuita anataka utii. Anakuambia acha hiki kitu, anataka tu utii. Kabla ya kuomba ni kutii. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanafikiri kwa maombi mengi unaweza kumshawishi Mungu. Hapana, utii. Amekwambia achana na huyu binti, acha. Achana na mwanaume atakuharibia maisha, acha. Achana na hizi ajenda za waganga, acha. Achana na hizi ganga za wachawi, acha. Achana na mambo ya mazindiko, acha. Akikwambia anachotaka tu wewe utii. Ibrahimu akatii. Anasema and went forth to a place which he was destined to receive as an inheritance. Naye akaelekea kula alikoambiwa kwamba ndiko kutakuwa na sehemu ya urithi wake. Kwa hivyo Mungu anapotuita hakuna hasara. Kuna watu danganya kwamba mnaokoka kuna faida gani? Kama kuna mtu anauliza aje aniulize mimi. Nitampa faida mpaka atachanganyikiwa. Haleluya. Ya kwanza ya hadharani, sikosi mbinguni.
Amen.
Hiyo ni ya hadharani, sitakosa ufalme wa Mungu. Ya pili, afya yangu ninayo nzima nzima, huwa siumwi.
Amen.
Kama anataka ya tatu ataniuliza baadaye. Nimemaliza. Haleluya. Kwa hivyo lazima uwe na haki ya kujua kwamba unapohamishwa kutoka kwenye eneo fulani ambalo ulizoelea dhambi, maisha machafu, maisha ya kujichanganya, maisha ya asili ya kuzoelea mambo machafu, Mungu anakuita ili akupe urithi wako. Kwa maana katika dhambi hakuna urithi. Oh.
Amen.
Mshahara wa mauti ni dhambi. Dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo anakuondoa ili akupe urithi wako. Na urithi wa Mungu ni urithi halali, sio haramu.
Amen.
Kwa hivyo watu huona kuitwa ni kugumu sana. Ananiambia niache haya, niache. Na hakwambii, neno ndio linasema. Tunahubiri tunakwambia hata hivi, hata hivi, hata hivi. Unawaza, niache haya, na hilo niache. Itakuwaje? Mbona nitabaki peke yangu? Kumbe anakutenga, anakuondoa ili uelekee kwenye hatima ya urithi halali wa Mungu aliyekuita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mmeona kwamba Mungu amuitapo mtu, anapomtuma Roho Mtakatifu aseme na mtu, amshawishi, amwamini Yesu, anachokifanya anamuitia urithi halali. Haleluya.
Amen.
Ile sehemu ya urithi halali. Anasema and he went, naye akaenda. Ule mstari wa 8, naye akaenda. Although he did not know or trouble his mind about where he was to go. Naye anasema kwamba alipokuwa anaenda, si kwamba alikuwa anajua anakoenda, hapana, ila hakusumbuka sana kwenye fahamu zake wala mawazo yake wala nia yake kwamba ni wapi aendako. Ndivyo wito wetu ulivyo. Roho Mtakatifu anapotuita, hatutakiwi kuwa na maswali mengi kuhusu anakotupeleka. Na Mungu yuko hivi, anakuambia acha kitu fulani, alafu akwambia anakupeleka wapi. Yeye anataka tu utii. Swala anakupeleka wapi litakuja baada ya kufika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambia kama huyu dada akasema kwamba huyu mwanaume amesema hata nioa, yeye angemtii Mungu. Jamani, mbona wanaume wengi duniani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wanawake wengi duniani tu? Sasa kwa nini mtu ajizuie tu eti kitu kimoja ambacho Mungu amekipinga alafu baadaye akapata matatizo ya milele? Anasema Ibrahim alienda, aliondoka, hakujua na hakuwaza, hakujisumbua katika nia yake kwa mahali aendako, anaenda wapi, hakujisumbua. Nataka nikwambie kitu kimoja. Roho Mtakatifu anapomshawishi mtu aje kwa Kristo, anapotuita atujaze nguvu zake, anapotutamani na kutuhitaji akae nasi, lengo lake ni kutupeleka katika ile ahadi ya kweli, ahadi halali, urithi wetu halali katika Mungu. Haleluya. Maisha yetu halali katika Mungu, namna ya uhalali wetu ndani ya Mungu. Oh Jesus. Hatutakiwi kusumbuka, hatutakiwi kuchanganya. Yule mwanamke si itakuwa, yule mwanaume si itakuwaje, si hizo pesa nitakuwa nizipataje? Kuna wengine waliwahi kuniambia, haleluya, huyu mwanaume ndio huwa ananipa pesa, yule mwanamke ndiye ananisupport maisha yangu. Hey. Sasa mwanamke amekuwa support au mwanaume? Yesu ameenda wapi? Mungu ameenda wapi? Mpaka mtu amekuwa support yako. Yule ndio ananisaidia. Haleluya. Alafu nashangaa mtu anapoteza maisha. Yametokea ya kutokea, mtu hana uzima wa mwili na wa rohoni, hana vyote viwili. Kwa nini? Watu hujiuliza, husumbuka, naenda wapi? Mimi nakumbuka nilipokuwa naitwa. Mungu aliniambia acha vyeti vyako. Mimi nimesoma. Nina vyeti nikikitolea mtu akaangalia anaweza kukimbia. Akaniambia chukua vyeti vyako kwenye begi, chini, sio juu, chini. Fukia humo. Haya, nenda. Nenda kafanye kazi yangu. Tena akaniambia nitakupa kazi ipitayo kazi zote, na hakuniambia. Na nikawaza vyeti vyangu vyote, biashara, IT, nikaweka pembeni. Alafu akaniambia nenda, utaenda kuwaambia watu wangu wanirudie. Wapi? Huko unakoenda. Mazingira yake yanatisha, lakini nakumbuka sikuwaza sana itakuwaje mbele yangu. Leo kati ya watu wenye raha na amani duniani nitakuwa tatu bora. Haleluya. Sio kwa wingi wa fedha, bali kwa wingi wa Mungu. Haujanielewa? Haleluya. Sio kwa wingi wa mali, bali ni kwa wingi wa Mungu. Haleluya. Lakini hata hivyo pia katika mambo ya kula na kunywa sijateseka. Ananifanyia vitu vya ajabu na ninaishi bora sana sana tu. Ni kwa sababu sikujisumbua sana itakuwaje huko niendako, atanipokea nani? Siwajui watu hao, itakuwaje Sagara hii? Nani ananifahamu? Watumishi wanapoenda kwenye huduma lazima ategemee waumini wangapi ili ale na kushiba. Samahani. Haleluya. Lakini mimi sijaona hilo kwangu, kwamba sasa hawa watu waliokuja wajichange nikae vizuri. Hapana. Na utakaa hapa hutaiona. Kwa sababu aliponituma sikuwaza sana itakuwaje. Na wakati nakuja kuchukua uwanja huku nilienda tu kama mtu ambaye nimetoka porini na nikikimbia. Tena mbio, nilikuwa na kasi ya ajabu. Speed. Nenda, nikaja huku, nikatembea, nikatembea, mpaka nikapata uwanja. Sijui itakuwaje. Na hata leo sijisumbui kwa sababu ninajua hata leo naona kazi inaendelea. Kwa sababu ninajua yupo mwenye kazi hii. Yupo Mungu mwenye kazi hii. Kwa hivyo anapokuita hautakiwi kuanza kusumbuka. Roho Mtakatifu anaweza kukutenga na kitu kimoja ukapata faida 100. Haujanielewa, haujanielewa. Anaweza kutenga na tabia kadogo akakuongeza faida 100. Anaweza kutenga na vitu vichache ukaongezewa vitu 1000. Hawajajua mambo haya yanayozungumzia. Haleluya. Nimeona wagonjwa wakipona bila kuwawekea mikono, natumia simu tu. Mama mmoja Na binti wa form 6 yuko ICU, anapelekwa ICU Bugando. Nikamuuliza swali, mama, umesemaje? Wameniambia alikuwa na shida ya kifua. Huyu binti yangu ana hali mbaya na hawezi kulazwa hapa, anapelekwa, alikuwa anatolewa Sekou Toure, anapelekwa Bugando na anaambiwa apelekwe ICU, Intensive Care Unit. Nikamuuliza mama, binti yuko wapi? Unaye hapo? Ndio. Naomba mpe simu. Anasema hawezi kuongea. Haya, nikamwambia wewe shika simu, mshike hapo alipo. Nikasema Bwana, usimruhusu mtu huyu kufa wala kuangamia. Kuanzia sasa awe mzima katika jina la Yesu. Alafu nikakata simu nikamwambia dakika chache utanipigia uniambie kinachoendelea. Amekuja kunipigia na niambia tumeruhusiwa kutoka hospitalini tunaenda nyumbani. Badala ya kwenda ICU tuende wapi? Nyumbani. Na ni mzima anaendelea kusoma mpaka leo. Kwa hivyo nimeona watu wakipona. Unapoambiwa acha kitu fulani kibaya kwa Mungu, kuna faida mia upande wa Mungu. Watu hawajui faida ya kuacha uongo, uzinzi, uasherati, ukahaba, uchawi, ushirikina, ufisadi, nguvu za giza. Ni njia nyembamba, lakini faida zake kwenye ufalme ni mara mia. Faida zake kwenye ufalme ni mara mia. Nikwambie kweli, faida zake kwenye ufalme ni nyingi, zinatisha, ni kuu sana. Narudia, mamlaka yake yanatisha. Jesus. Haleluya. Unapenda niendelee kuhubiri? Anasema hakusumbuka. Watu husumbuka. Itakuwaje mama yangu atanielewa? Tumekulia kwenye dini hii. Sasa nikitoka naokoka inakuwaje? Mama yangu atanielewa? Baba yangu atanielewa? Hivi babu atanielewa kweli? Uko mzima utaelewa mambo yangu? Watu hujisumbua. Haleluya. Watu huwaza, hivi hii familia itanielewa? Ibrahim hakujisumbua, hakuwaza, je, baba akiniambia nimemchukia ndio naondoka itakuwaje? Na vibaya zaidi ushangae pengine hao wazazi walikuwa wameshaanza kujichanganya kwenye mambo ya nguvu za giza. Ukiondoka wanasema tukimbia kwa sababu sisi ni wachawi. Haleluya. Ibrahimu anatuondokea kwa sababu sisi ni wachawi au? Kwa hivyo unaona Biblia inasema kwamba hakujisumbua. Mstari wa 9. Prompted by faith, akihimizwa kwa imani, he dwelt as a temporary resident in the land which was designated in the promise of God. Anasema akisukuma kwa imani aliweza kuishi katika nchi hiyo kama mkazi wa muda tu. Haleluya, sio wa kudumu. Anasema katika nchi ambayo ilikuwa tayari imeshawekewa hatima au imeshatengenezwa kwa ajili ya ahadi. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa unasafiri alafu katika kule kujitenga, nazungumzia safari ya kiroho, katika kule kujitenga unafika eneo fulani, kumbe hilo eneo ndilo lililokusudiwa kwa habari ya mtu kurithi baraka za uzima wake au ahadi aliyokusudia Mungu. Oh, naomba nieleze vizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Emmanuel, umefikaje hapa ndani? Samahani usinijibu, mimi nitakujibu. Umefikaje hapa ndani? Nataka tuelezane vitu vya msingi sana. Umefikaje humu ndani? Hiyo ni ya kwanza, swali la kwanza. La pili, baada ya kufika humu umepata nini? Nataka nikuchanganye na maswali hayo. Ili uelewe. Ibrahimu anaanza safari, hajui aendako. Anasema akafika kwenye nchi fulani, akaangalia mazingira, akasema hapa niweke hema langu la kuishi. Kama hapo Usagara hapa niweke hema langu la kuishi. Alipoweka lile hema, eti kumbe ndio nchi hiyo hiyo ambayo Bwana alikuwa amesema hapo hapo ndipo agano litafanyika na ni nchi ya ahadi. Kumbe ni Kanaan. Hey. Ina maana hakuna vibao vimeandikwa Kanaan. Karibu Usagara, karibu Mwanza, hakuna vibao. Niseme kwa kweli, mtu wa rohoni wa havioni vibao kwa haraka hapati. Sababu ameambiwa nenda, utii ni bora kuliko dhabihu. Akaenda. Anasema alipokuwa ameweka ile hema lake, eti hapo hapo ndipo palikuwa na agano la Mungu kwamba hapa hii ndio nchi ya ahadi.
Nirudi kwa Emmanuel, sawa? Ukafika hapa. Sawa eh? Unaweza ukakiri uponyaji umeupata maishani mwako kwa kufika tu hapa, sio kuombewa, kwa kufika tu kwenye ardhi hiyo na mahali hapo ulipo leo. Kwa maana alikusudia utii uje kutoka Kirumba. Ukifika hapa akwambia hapa ndipo ahadi zako zinaanzia na mbaraka wako huu hapa. Cha kwanza nimekuponya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Ibrahim alikuwa hivyo hivyo, anazunguka zunguka hivyo hivyo. Naye alikuwa haelewi. Anaondoka, ananyosha maelezo, anaenda. Lakini hakujua kwamba hiyo nchi aliyoifikia kwa wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anaweza akakuficha kuelewa mazingira uliyofika ndiyo yenyewe, lakini akakujulisha kwamba ndiyo mahali pa ahadi.
Amen.
Yes, yes, yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipende kuomba kutaka ishara kwa Mungu mara nyingi. Nataka nione ishara, nione kama ni kanisa la Mungu. Wakati mwingine natakiwa uamini tu. Imani inaweza kusaidia kwamba hapo nilipoenda kuabudu Mungu ni mahali pa kweli. Hilo kanisa nilikoenda ni mahali pa kweli. Huyo mtumishi niliyekwenda kumsikiza ni mtumishi wa kweli. Huyo Mungu anayehubiriwa ni Mungu wa kweli. Ile ikijengwa unaweza kupokea ahadi haraka kuliko ile kufikiria kwamba nitazame nipate ishara. Alipofika anasema Mungu anamwambia hapa ndipo. Sasa Mungu anaanza anasema though he was like a stranger, alikuwa kama mtu ambaye anatembea mgeni, in a strange country, katika nchi ya kigeni. Anasema living in tents with Isaac and Jacob, akiishi katika mahema na Isaka na Yakobo, fellow heirs with him of the same promise, watu ambao walikuwa ni washiriki pamoja naye katika ile agano au ahadi ya Mungu wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kumbe Mungu anaweza kuruhusu usafiri bila kutoa ishara. Unapofika, kumbe ulikofika ndiko. Kumbe, nikisema kumbe unanielewa. Kumbe ndipo penyewe sasa. Ndipo mahali pa ahadi. Ndio nyumba ya ahadi. Ndio mahali ambapo utapokea zile ahadi zako za urithi katika Bwana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope kuwa mgeni, maana hata hivyo sisi ni wasafiri. Na watu wote wanaosafiri ni wageni, samahani.
Amen.
Imeandikwa hivyo. Sisi ni wasafiri, sio?
Amen.
Imeandikwa kwenye Isaya 35 mstari wa 8. Inasema hiyo njia itakuwa kwa wale wasafirio, hao wasafirio. Kumbe tunasafiri na tuendako ni mbinguni. Hapa si kwetu. Kwa hivyo hatuogopi kuishi kama wasafirio katika dunia na ulimwengu huu. Hatuogopi. Kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Na Ibrahim alikuwa ni msafiri. Aliishi kama mgeni. Maana hapo sio kwa
Amen.
mambo ya agano la Ibrahim. Haleluya. Mstari wa 10 unasema, for he was waiting expectantly and confidently. Alikuwa anasubiri na kungoja tena kwa kutarajia. Alikuwa anasubiri kwa taraja au anangojea kwa taraja. Looking forward to the city, akiangalia ule mji which has fixed and firm foundations, mji ambao umewekwa misingi thabiti, misingi ambayo imekamilishwa, iliyozingatiwa. Anasema whose architect, ambaye mjenzi wake, and builder, mhandisi wake na mjenzi, builder is God, na mjenzi ni Mungu. Kwa hivyo Ibrahim alipokuwa anasafiri akaenda katika nchi hiyo, alikaa kama mgeni. Hebu nisikilize hapa na uniangalie nikwambie kitu. Haleluya.
Amen.
Alikaa katika nchi hiyo kama mgeni, lakini macho yake hayakuondoka kuangalia ufalme wa Mungu.
Amen.
Sawa? Aliangalia mji wa Yerusalemu. Maana hapo anasema mji huu ni Yerusalemu, mji ambao haujengwi kwa mikono ya binadamu wala mhandisi wa kibinadamu, ni mji wa Yerusalemu mpya, sawa? Hauna udongo, hauna nyasi, hauna nini. Ni mji ambao umejaa madini, dhahabu na muundo wake hakuna mfano. Kwa hivyo alikuwa katika nchi hiyo akiwa mgeni. Kwa hivyo tunaelewa kwamba kumbe kuitwa kwetu kutoka katika dhambi, mauti na mambo machafu yote, tunaitwa kwa sababu tuna mji ambao tumeandaliwa, mji ambao mjenzi wake si mwanadamu, mhandisi wake si mtu, bali ni Mungu mwenyewe.
Tunajua kwamba ni mji wa Yerusalemu mpya. Haleluya. Kumbe tunaitiwa mambo mazuri kuliko, tunasahaulishwa machache tuliyokuwa tunachanganywa nayo na kuondolewa katika hali hiyo ili tuje katika hali iliyo bora. Jesus. Haleluya. Naweza kuwa nikaelewa wakati niko form 2, form 1, nikatafuta mpenzi wa kike form 1. Haleluya. Haya mambo lazima tushuhudie, maana tumeshazaliwa ndani ya Kristo. Tukaanza kudanganyana, I love you, I love you, I love you. Form 1 hiyo. Siku si nyingi Bwana akaja. Form 2 muhula wa pili akaniokoa. Muhula wa kwanza tarehe 22 Februari, ilikuwa ni saa 9 jioni Jumamosi, nikaokolewa. Nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikampata mpenzi halisi ambaye ni Yesu, mpenzi halisi ambaye ni Roho Mtakatifu. Nikamwambia yule binti, samahani, uongo sitaendelea nao, niache, nenda zako na usinitafute tena, maana nimeenda kwa Yesu. Na akaondoka. Waweza kuona faida zake leo. Nadhani ningeendelea huo mchezo wa I love you, I love you form 4 isingemalizika. Angekuwa na mimba yule, na maisha yangu yangevurugika, na nisingekuwa katika hatima ya injili tena. Si umenielewa? Umenielewa? Kwa hivyo hutusahaulisha na kutuondoa katika mfumo ambao ni duni. Kwa hivyo mfumo wa dhambi ni mfumo duni. Haleluya. Mifumo dhambi ni mifumo duni, mifumo dhaifu. Maisha ya dhambi ni maisha dhaifu, maisha duni. Kwa hivyo akaniondoa kule ili anipe urithi wa kiroho kama huu leo ninaofanya leo, ninaohubiri injili ya Kristo. Na ni kwa sababu alinitenga na mambo fulani. Unapenda niendelee? Ibrahim. Turudi hapa. Ni swala la Ibrahim. Na mstari wa pili unasema, nami nitakufanya taifa. Agano la Ibrahim ni kufanywa taifa. Agano la Ibrahim linahusika na kuzidishwa. Unielewe vizuri sana. Ukiona mapunguzo mapunguzo mpaka kumaliziwa, basi uelewe agano la Ibrahim halijaanza kufanya kazi. Ila agano la Ibrahim linahusika na mazidisho. Anasema, I will bless you, nami nitakubariki. Aha. With abundant increase of favors, kwa wingi wa kibali. Agano la Ibrahim linakwenda mpaka wingi wa kibali, neema hiyo. And make your name famous. Nami nitalifanya jina lako, nitalifanya jina lako kuwa maarufu. Kuna watu wamekwenda kwa waganga kutafuta umaarufu. Nisikilize vizuri sana. Kuna watu wamekwenda kwenye nguvu za giza kutafuta umaarufu. Kuna watu wamejiunga na vyama vya mashetani kutafuta umaarufu. Kuna watu wamekwenda kwa waganga wa jadi kutafuta jina, umaarufu. Haleluya. Hebu nikwambie kitu. Amesemaje? Kwamba nami nitalifanya jina lako kuwa maarufu. Kumbe Mungu kumfanya mtu maarufu, kumfanya mtu maarufu ni kazi ya Mungu. Wengi wamekwenda kwa wachawi kupewa dawa, waganga na vyama vya mashetani kutafuta upako wa umaarufu. Isikushangaze mpaka makanisani Inafanyika sana. Niende mahali nipate power, wanaita power ya kutoka, eh? Nishangaze dunia. Huh? Anasema nami nitakutangaza Ibrahim jina lako, and distinguish, na kulitofautisha. Yaani kitajwa Victor wanashuka watu. Kuna nini? Maana ni jina tofauti, imetofautishwa. Sio jina kwamba ni tofauti, walishaitwa Victor wengi tu. Na wengi wanakunywa pombe, wanafanya mambo mengi. Lakini hili Victor limetofautishwa. Hivyo Mungu anasema kwa habari ya kutofautishwa. Anasema and you will be a blessing. Nao utakuwa baraka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baraka, agano la Ibrahim au agano la Ibrahim linakuja kwa ajili ya kufanya baraka katika maisha yetu, kutufanya kuwa baraka. Anasema dispensing good to others, tukiwapa watu wengine bidhaa, vitu vyema, mambo mazuri tukiwapa wengine. Emmanuel, waponye wengine, watangazie habari njema, watakasa wenye ukoma, mambo mazuri kwa watu wengine. Anasema agano hili la Ibrahim linakuja na hayo. Na haleluya. Naomba niendelee alafu nitakueleza maana halisi. Maana unauliza, hii agano la Ibrahim unaenda wapi mtumishi? Tunaelekea mahali. Mstari wa 3 unasema, and I will bless those who bless you, nitawalaani wanaokulaani. Hii ni jambo la Kiibrahim, agano la Kiibrahim linakuja pamoja na kubariki wanaokubariki na kulaani wanaokulaani. Sasa sikiliza hapo. Haleluya. Haikugharimu wewe kuanza kuomba watu wanaokutesa wafe. Haikugharimu wewe kuanza kuomba maadui waangamizwe kwa gharika. Haigharimu wewe kuanza kusema wanaonisumbua wachomwe na visu wafe. Haigharimu kuanza kuomba maombi kinyume nao. Anasema agano la Kiibrahim linakuja na baraka ya Kiibrahim ambayo inasema nitawalaani wanaokulaani, nitawabariki wanaokubariki. Kwa maana kwamba nitatamka maneno ya baraka ya furaha juu yako kwa wote ambao wanafanya hivyo. Na anasema nitawalaani, maana yake nitatamka maneno anasema kwamba nitatamka maneno mazuri, maneno ambayo yanasababisha wale wanaofanya kinyume na wewe waangamizwe. Anasema in you will all families and kindred of the earth be blessed, na kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa na mataifa yote yatajibariki katika wewe. Hebu nieleze hii. Haleluya. Anasema mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe. Hiyo ni ya kwanza. Alafu anasema na mataifa yote yatajibariki kupitia wewe. Na naomba nikueleze vizuri. Hebu nisikilize vizuri. Haleluya. Mambo mawili hapa. Mataifa yatabarikiwa kupitia wewe, anaambiwa Ibrahim. Alafu mataifa yote yatajibariki kupitia wewe. Kwa lugha rahisi, unaanza kumuona Yesu Kristo Mnazareti katika picha hiyo. Ni nani ayabarikie mataifa? Ni nani? Yesu. Haleluya. Ni nani ambaye katika yeye mataifa yanajibariki? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Ni nani ambaye katika yeye mataifa yanaokolewa yote? Taja. Yesu. Haleluya. Ni nani katika yeye mataifa yanamjua Mungu wa kweli? Yesu. Aha. Ni nani ambaye katika yeye madaktari wakifika mwisho wanasema tujaribu sasa hapa? Yesu. Ni nani ambaye anafufua wafu? Yesu. Ni nani ambaye alifufuka? Ni nani ambaye anawapa watu uzima wa milele? Ni Yesu. Kwa hivyo unaelewa agano la Kiibrahim ni agano linalopatikana baada ya kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunashiriki agano la Ibrahim kiroho. Agano la Kiibrahim tunashiriki kiroho. Na ndio maana Roho Mtakatifu hutuita sana kwa maumivu ya moyo wake, kwa dhati, kwa Tumwamini Yesu ili tuweze kushiriki moja kwa moja agano la Ibrahimu, agano la damu yake takatifu, agano la uzima wa milele, agano la mbaraka wa Yesu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie nikwambie kitu. Kumbe agano la Ibrahim ni agano la Yesu. Na halihusiki katika kupunguza mtu, bali ni kumzidisha. Yes, yes. Na ndio maana mtu anapookoka wokovu wa kweli, mambo huanza kunyooka. Unisikize vizuri sana. Ukiona hayanyooki, hebu tafuta namna ulivyoingia kwenye agano. Halijakaa vizuri. Bado kuna mapelezo au kuna kupelea. Lakini agano hili la Ibrahim anapoingia mtu linamzidisha. Sasa kuna watu wametumia, na nafikiri ninyi mmetembea makanisa mwajua. Sawa? Nimekutana na watumishi wa Mungu wengi maelewa. Watu wengi wanatumia andiko hili sana. Mungu atawalaani wanaokulaani. Mungu atawabariki wanaokubariki. Sema amen, kila mtu amen. Naomba umalize kuandika nikueleze kitu alafu mniangalie, niwachekeshe tu kidogo. Kwa maana niwachekeshe. Haleluya. Ili agano la Ibrahim halifanyi kazi kwa mpagani. One. Halifanyi kazi kwa mwenda kanisani. Kwamba huwa anaenda kanisani, halifanyi kazi. Agano la Ibrahim halifanyi kazi kwa mtu aliyejiunga na kanisa la Kipentekoste. Agano la Ibrahim halifanyi kazi kwa mtu ambaye amejiunga na dhehebu au dini. Ila linaweza kufanya kazi tu kwa mtu ambaye hakika amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndipo linaanza kutenda kazi. Haleluya. Kutaka nikuthibitishie kwenye Biblia yangu, kwenye ule mstari wa 3 imenyosha Wagalatia 3:8. Twende Wagalatia 3:8. Wagalatia 3:8. Wagalatia 3:8. Biblia yangu inaonyesha kwamba huyu ndiye mtu ambaye hakika atakuwa ameshinda na agano la Ibrahim litafanya kazi maishani mwake. Wagalatia 3:8. Naona sasa? Haleluya. Hebu soma Kiswahili. Wagalatia 3:8. Umepata? Soma kwa sauti.
Wagalatia 3:8.
Soma kwa sauti 3:8. Mstari wa 8.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Kwa imani iliyomhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote wabarikiwa, watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Amen. Amen. Imeisha. Sawa? Ehe. Hebu nieleze hapa. Anasema and the scripture, andiko kumbe lina macho. Anasema foreseeing, liliona kabla, that God will justify, Mungu atawafanya wenye haki, declare righteous, atawatangaza wenye haki, put in right standing with himself, kuwafanya watembee sawa na yeye, waishi sawa na yeye, watu wa mataifa kwa sababu ya imani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa mataifa hawahitaji torati, wanahitaji tu imani. Basi Ndio kazi yao inaishia pale. Kwamba kwa sababu hiyo hao watu wa mataifa sasa watafika mahali sasa waamini. Wakishaamini watafanywa kuwa haki, na Mungu atawafanya kuwa wenye haki. Watu wa mataifa maana yake sio Waisraeli. Sisi ambao tulikuwa tunaitwa mbwa, takataka, nguruwe. Watu wote ambao sio Waisraeli waitwa mbwa, waitwa watu wa mataifa. Kwa hiyo anasema mzabibu mwitu watabadilishwa wapewe haki kupitia lile jina la Yesu na kwa imani ndani ya jina. Anasema kwamba, anasema kupitia ile injili, anasema proclaiming the gospel, foretelling the glad tidings of a savior along beforehand. Anasema injili hiyo ikihubiriwa, ikitangaza mapema habari njema za Mwokozi muda mrefu sana. Kwa hivyo kupitia kumwamini Yesu, kuiamini hiyo injili, tunafanya moja kwa moja kushiriki agano la Ibrahim, na tunaweza kubarikiwa kama Ibrahim kwa kupitia Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani. Samahani, sijasema kupitia kutoa zaka. Kuna watu hawajanielewa. Sijasema kupitia kutoa sadaka. Amesema kupitia tu kule kuiamini injili na kumkiri Yesu na kumwamini na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Moja kwa moja tunapelekwa, tunavutwa, alafu tunaishiriki na kuwa wamoja katika lile agano la Ibrahim. Agano la Ibrahim. Emmanuel, nasemaje haya mambo? Haleluya.
Amen.
Wakati unaweza, ndio maana mimi ninakuwa mtu wa amani na mchangamfu sana katika wokovu huu, kwa sababu ninajua ni mtu ambaye nimeshiriki agano la Kiibrahim, agano la baba yetu kupitia imani ndani ya Kristo.
Amen.
Anasema to Abraham in the promise, kwa Abraham kupitia ile ahadi ikisema, in you shall all the nations of the earth be blessed. Kupitia wewe mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Nisikilize alafu nielewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunafanywa wabarikiwa kupitia jina la Yesu Kristo. Sawa sawa.
Amen.
Na sisi tunafanyika baraka kwa mataifa.
Amen.
Watu wakija kwako wapokee vitu vya kuwasaidia, kwa maana umefanywa kuwa baraka. Haleluya.
Amen.
Mama mmoja amenipigia simu juzi, ni mwalimu Nyegezi Sekondari. Ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimefika muda wa kujifungua na umepita na sielewi, alafu kitovu kinaniuma sana. Nikamwambia shika kitovu, akashika, nikatamka maneno, kikaachia. Akaendelea kuwa vizuri, anaenda mpaka kazini. Amemaliza siku kama nafikiri imepita wiki moja tangu nimemwombea. Amenipigia simu jana, ananiambia mtumishi, nimejifungua salama mtoto wa kike. Namuita Dorcas.
Amen. Amen.
Nikawa nasema kumbe tumefanywa kuwa baraka. Sawa? Tumefanywa kuwa baraka kwa watu wa mataifa wote, kwa watu wote dunia nzima, kama Ibrahim alivyofanyika kupitia Isaka, alafu amezaliwa Kristo, na Kristo amefanyika kuwa baraka kwa mataifa yote na wokovu kwa mataifa yote. Naomba ulisikilize vizuri sana. Tukishamwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yaani Mwokozi wetu, basi nasi tunabadilishwa
Amen.
agano la Kiibrahim. Kwa nini? Tumeyaacha ya kale, tumemwamini Yesu, tumeondolewa katika umauti na kuzimu na mateso yake. Sasa tumefanyika kuwa wana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Wangapi mnaamini maneno haya? Wangapi mnaamini maneno haya yalivyo mazuri? Anasema tumefanyika kuwa baraka. Kwa hivyo tukishamwamini Yesu tunabadilishwa umbo, tunafanyika kuwa baraka. Tunafanyika kuwa baraka. Tunafanyika kuwa baraka kwa sababu sisi tumemwamini Yesu na tumetolewa katika mauti na dhambi na kuzimu na mateso yake sasa, na tumekabidhiwa katika agano la uzima. Kwa hivyo kuanzia hapo sisi tunafanyika baraka katika mataifa. Kila uendako unanena mema, watu wanabadilika, wanaokoka, wanamjua Mungu, wanatakaswa, wenye ukoma wanafunguliwa, Nguvu za giza. Maisha ya watu yanapata amani. Nyumba hiyo ikikosa amani, unaenda unakaa nao unazungumza, amani inapatikana. Unafanyika baraka. Kwa hivyo tunabadilishwa kuwa baraka kwa sababu ya huu mbaraka mkubwa tuliopokea kwa kumwamini Yesu, huu mbaraka wa Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Watu wengine wakawaambia watu kwamba mkitoa zaka ndio mtaunganishwa na mbaraka wa Ibrahim. Hapana, zaka haimuunganishi mtu na baraka ya Ibrahim au agano la Kiibrahim. Tumefanywa washirika na wabarikiwa katika agano la Ibrahim kupitia kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo maisha yetu yatakiwa yawe ya baraka katika ukoo, katika jamii, katika taifa, katika nchi, katika familia. Yabadilishwe kuwa baraka. Yaani chanzo cha heri. Unaposikia maisha yanabadilika kuwa baraka, ni chanzo cha heri na mambo mema. Haleluya. Yamefanyika kuwa ya furaha, ya kufurahiwa. Kumbe maisha ya mtu yanakuwa ya kufurahiwa kupitia agano la Kiibrahimu. Alikuwa anatesa familia kwa kufanya ukahaba na mambo kama hayo. Anapookoka akatakaswa, sasa familia inatulia, maana hawaoni yale mambo tena. Naitwa baraka ya Ibrahim. Amefanywa kuwa baraka na katika yeye watu wengi watajibariki. Mabinti watakuja wanasema, jamani, nao umeacha haya yote. I say na mimi naacha. Umefanyika kuwa baraka. Umebadilishwa kuwa baraka. I say nao umeacha wale wanaume wote. I say na mimi naacha kuanzia leo. Umefanyika kuwa baraka kwa sababu ulimwamini Yesu. Kwa hivyo hii agano la Kiibrahim, Roho Mtakatifu hutuitia agano hili kwa sababu ndilo agano litubadilishalo. Amen. Na hili agano linapatikana ndani ya damu ya Yesu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi ya kutuita. Na mahali ambapo huwa ni pagumu tu ni pale pa kuitwa, kutii na kujitenga na vile vitu. Ila maeneo mengine yote ni imani tu. Haleluya. Yes. Maeneo mengine ni imani. Lakini eneo hili la mbaraka wa Ibrahim, agano la Ibrahim linakuja kwa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaanza kushiriki agano la Ibrahim katika ulimwengu wa roho na utabarikiwa hivyo hivyo. Na ndio maana watakatifu lazima wazidishwe, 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 wasiwe pia omba omba mitaani. Haleluya. Bwana asifiwe. Watakatifu wazidishwe, wazidishwe, wawe ni afya ya taifa, wawe ni nguzo za nchi, wawe ni nguzo za serikali, wawe ni nguzo za mataifa, wawe ni wahubiri wanaoelekeza watu cha kufanya ili kuwa salama, kwa sababu wao ni agano la Ibrahim. Haleluya. Mmeanza kuona faida ya kutengwa na dhambi, faida ya kuitwa kutoka kwenye uchafu, faida ya kuambiwa angalia ukoo wenu hauko vizuri, mfuate Bwana, faida ya kuambiwa angalia walivyoishi, usiishi hivi na wewe, faida ya kuambiwa kwamba acha uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi, ushirikina, nguvu za giza. Ile faida ya kuambiwa uyaache ndio hii agano la Ibrahim. Agano la Ibrahim kupitia Yesu Kristo Mnazareti. Mstari wa 4 nasema nini? Ile Mwanzo 12 mstari wa 4 anasema, so Abraham departed as the Lord had directed him. Ibrahim akaondoka kama Bwana alivyomwambia. And Lot his nephew went with him. Lutu binamu yake akaenda naye. Abraham was 70 years old when he left Haran. Miaka ya kati ndipo alipokuwa ameondoka Haran. Yaani Mungu alimuita Abraham katika miaka ya kati. Katika umri wa leo tusema ni uzeeni. Lakini huo ulikuwa umri wa kati kwa Ibrahim. Maana uzeeni wake ilikuwa ni miaka 100. Sawa? Hapa ni miaka ya katikati, umri wa kati huo katika wakati huo. Wakati Ibrahim anaishi huu ulikuwa ni umri wa kati. Anaitwa. Yaani umri ambao ndio ujana unataka kuishia. Ndio Ibrahim anaitwa. Anaambiwa twende. Alipoondoka, aliposikia Ibrahim akaondoka. Swali langu liko hapa. Haleluya. Unaweza ukaondoka Bwana akikwambia?
Kama nilivyokuambia, kinachotesa kanisa ni maamuzi ya kuondoka, ni hali ya kuondoka. Wanasita watu wengi kuondoka na kujitenga na vitu ambavyo Mungu alivikataza. Watu walio wengi wanapinga, wanajizuia, wanakataa kuondoka. Na niseme wazi, hautaliona agano la Mungu wa kweli. Agano la wokovu linakuja kwa mtu kuamua, ninaacha mambo machafu, ninaacha uasi, naacha uzinzi, uasherati, ukahaba, naacha uongo na udanganyifu, naacha hila, naacha kwenda kwa waganga na wachawi na ushirikina, ninaacha kuabudu shetani na miungu, naacha uongo, hila, udanganyifu, hasira, uuaji, ninaacha, ili waingizwe kwenye agano. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, nirudi hapo nieleze mambo haya. Anapokuja kwetu, mbele yetu huwa ameweka agano, ila amelificha. Haleluya.
Amen.
Agano lililo bora ndani ya Kristo Yesu. Na hilo agano ni agano la Kiibrahimu. Haleluya.
Amen.
Ambalo litabariki watu maisha ya kiroho moja, pili kiafya na kimaisha jumla. Amen.
Amen.
Sikiliza vizuri. Huwa anatuita, anasema nasi, anatuvuta, anatushawishi. Roho Mtakatifu anaongea nasi, anatulenga. Akiwa mbele yetu ameficha agano kwenye chombo kizuri. Nitoe mfano huo. Chombo kizuri limesitiriwa, haliko wazi kwetu, ili tuondoke katika mazingira ya kwanza ya uchafu, ya dhambi, ya mauti na uharibifu wa dunia hii. Haleluya. Ili kwamba baada ya hapo sasa tuweze kuelekea kwa kutoka katika yale mambo, kuyatubia, kuyaacha, kuyakana, kufanya maamuzi mapya, kumfuata Kristo, kumwamini awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ya kale yaishe, yaanze mapya. Tunapoanza hizo hatua, mbele yake hilo agano ndani ya Kristo analiweka wazi kwetu, tufanyike kuwa baraka kwa mataifa yote ya ulimwengu, kama Yesu naye alivyofanyika kuwa baraka kwa mataifa yote. Haleluya. Nilikwambia mtandaoni watu wanaangalia mahubiri, hata sasa wanaangalia. Ni kitu ambacho mimi sikujua nitakuwa. Na hakuna aliyejua kwetu kama kijana mdogo yeye anazaliwa atakuwa hivi. Na kwa mfumo ule, maana sasa hivi nimefanyika kuwa baraka kwa mataifa mengine na watu wengine. Lakini haikutokea kwa sababu nimesoma. Elimu isingenipeleka huko ninakoenda. Ila jina la Yesu limenifanya kuwa baraka kwa mataifa mengine na watu wengine. Kwa lugha rahisi, wokovu ni mlango wa kuingizwa kwenye agano la Ibrahimu. Na Roho Mtakatifu anapotuita, anapotutenga, na kwa lugha rahisi niseme, hata mtu akishaokoka, akijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ile kufurika nguvu za Mungu, huwa ana Roho Mtakatifu anakushughulisha katika kuhakikisha kwamba usifanye mambo yasiyompendeza Mungu. Usiishi uchafu ambao kwa Mungu ni najisi. Usiishi mambo yasiyostahili. Anatamani ukae katika utakaso na utakatifu, ujilinde, ujitunze, ukae katika njia za Bwana. Huwa anazunguka na kukuondoa na kukusema nawe, acha movie, acha hiki, acha marafiki wabaya, acha uongo, acha ufisadi, acha hiki na hiki, usirudie matapishi, usifanye hiki na kile. Anafanya vile kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anafanya hivyo ili kutuambia kwamba tazama, yamekuwa mapya, mmeingia kwenye agano la uhai na uzima, mmeingia kwenye agano la utakaso, agano ambalo linatakiwa kuwafanya kuwa baraka kwa ajili ya mataifa yote ya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kitu kimoja, naelekea
Bwana akamtoa Ibrahimu akasema,
Akamtokea.
Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake akiwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Bethel.
Akamjengea Bwana madhabahu huko akiliita jina la Bwana.
Amen. Imetosha. Haleluya. Anasema then the Lord appeared to Abraham. Mungu akamtokea Ibrahim. Fikiria ameshamtenga Ibrahim, ametii, ameondoka. Huko ndiko alikutana na Mungu. Usikilize vizuri sana.
Amen.
Ukiwa bado uko kwenye ile baa, huwezi kumuona Mungu.
Amen.
Ukiwa bado kwenye ile kambi la masengenyo, huwezi kumuona Mungu.
Amen.
Unapotoka sasa ukaenda kwenye nchi aliyokuambia, ukifika anaanza kukutokea sasa. Na ndio maana Mungu anakutoa mahali na kupeleka kwingine ili aanze kusema na wewe.
Amen.
Umeelewa hiyo sasa? Sasa Roho Mtakatifu anatufanya hivyo, anatuita tumpokee Yesu, alafu mbele ya safari anaanza kujifunua sasa. Anaanza kujifunua kwetu, mimi ni Mungu wenu, fanyeni hivi, mimi ni Mungu wenu. Anaanza msifanye hivi, msitende haya, mnaanza kulitia jina la Bwana. Hivyo anasema kwamba naye Ibrahimu, Mungu akamtokea Ibrahimu, akamwambia mimi nitakupa nchi hii, nchi hii kuwa ya kwako. Anasema so Abraham built an altar there to the Lord. Ibrahimu akajenga madhabahu pale kwa ajili ya Bwana aliyemtokea. Aha. Na hivyo tunajenga madhabahu kwa sababu Bwana ametutokea. Ni makosa kujenga madhabahu Bwana hajakutokea, hajakuita maana yake.
Amen.
Utajenga madhabahu unafanyia nini sasa? Ni wachawi au waganga? Lazima ujenge madhabahu Mungu amekutokea. Huduma ni wito, sio kujipeleka. Ni wito. Mungu anamuita mtu, anamwambia sasa mimi nakuita kuwa hivi. Kwa hivyo akajenga madhabahu pale ambapo Bwana alikuwa amemtokea. Haleluya. Kwa sababu Bwana alimtokea.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatutenga, tunaingia kwenye agano. Tukishaingia kwenye ile agano, akishatamka ile agano, alafu baadaye anaanza kutokea sasa. Anaanza kutueleza mambo makubwa ya ufalme, namna ya kutumika, wewe ni nani, ni mchungaji, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mwimbaji, ni nani.
Amen.
Anaanza kuambia utakuwa baraka katika eneo hili la taifa hili. Mambo kama hayo. Mungu anaanza kuongea katika familia hii, wewe utakuwa mtumishi wa kwanza wa kweli, nitakuinua, mataifa yatakusikiliza. Anaanza kuongea baada ya kuwa umemtii na kwenda katika eneo husika. Kwa hivyo ukikosea eneo, husikii sauti ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kuna watu huenda makanisa mengine, anaenda anakaa havuni chochote, anaondoka.
Amen.
Anaenda anakaa kwingine, anakaa havuni. Mimi namwambia huyo mtu atulie, asikie maelekezo kwanza, kwa sababu utatangatanga kila mahali na utapata maelekezo, kwa sababu hujafika katika kituo kinachohusika na maelekezo yako.
Amen.
Anasema mstari wa 8, from there he pulled up his tent pegs, akaweka hema lake, and departed the mountain on the east of Bethel. Akaenda kwenye upande wa mashariki wa mlima Bethel, and pitched his tent, akaweka hema lake with Bethel on the west, Bethel ikiwa upande wa magharibi. Anasema and Ai ilikuwa mashariki. And there he built an altar to the Lord and called upon the name of the Lord. Akajenga madhabahu kisha akaliitia jina la Bwana. Mstari wa 9, Abraham journeyed on, still going toward the south, the Negev. Ibrahimu akaendelea na akaanza kuliitia jina la Bwana. Najua sisi tunajua madhabahu yetu makubwa ni pale Calvary alipoimwaga damu yake takatifu Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapokuja hapa hatuji madhabahu ya mwilini, tunaenda katika madhabahu ya ulimwengu wa roho. Hii madhabahu imejaa damu ya Yesu inayotiririka. Haleluya.
Amen.
Imejaa nguvu za Roho Mtakatifu kutoka katika ufalme wa Mungu. Imejaa jina la Bwana mwenyewe. Kwa hivyo tunaenda katika madhabahu ya ulimwengu wa roho ya jina la Yesu Kristo. Hii ni ishara tu ya kimwili kwamba tuna madhabahu katika ulimwengu wa roho. Hii ni ishara ya mwilini tu, lakini sisi tuna udhahiri na udhabiti kwamba tunapokuja hapa tunaenda katika madhabahu ya ulimwengu wa roho ya damu ya Yesu, tunaanza kulitia jina la Bwana. Bwana, ponya familia zetu, ponya maisha yetu, takasa wenye ukoma, fungua waliofungwa. Bwana, inua watu wako, tufanye kuishi maisha matakatifu, tufanye kuishi maisha haki, tuache mambo yote maovu. Tunamwambia Bwana kwa jina lake. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba baada ya kuitwa ukatii na ukaenda, ndipo unaweza kukutana na sauti ya Mungu wazi wazi, ndipo unaanza kuelewa maksudi ya Mungu, ndipo unaanza kuliitia jina la Bwana wazi wazi, ndipo unaanza kumwona Bwana akikutokezea. Anasema Bwana akamtokea Ibrahim. Haleluya. Hatua inayostahili sana katika maisha yetu ni hatua ya kujitenga, hatua ya kuacha mambo ambayo hayastahili, hatua ya kutoka kwenye uchafu unaozuia agano la kimungu kufanya kazi. Mtu mmoja akaniambia, mimi nikienda kanisani nalala usingizi tu. Nikamwambia umeshajaribu? Nimeshaenda makanisa mengi, mimi nikifika nalala tu. Kwa hivyo sitaki hata kwenda kanisani kwa sababu nikija nitalala. Nikamwambia samahani, wewe huna shida, ila shida ni moja tu, kuna mizimu ya ukoo na roho za asili za ukoo wenu. Kuna wakina mama, kwa sababu alikuwa ni mwanamke, ambao hawakuwa wanaenda kanisani na walisababisha kuishi vile kimizimu. Yaani unakuwa mchafu, huendi kanisani hata siku moja. Na ukijaribu unaumwa, au kama kichwa unaumwa kabisa, unaweza kulazwa kabisa. Sasa nikamwambia dawa ipo, hiyo hali ni ya kishetani, lakini ukitaka kupona njoo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu utaombewa, hiyo hali itatoweka na utakuwa mtu mzuri sana kwa Bwana. Okay, hajafanya maamuzi mpaka sasa, mpaka ninapozungumza hajafanya maamuzi. Yuko tu hapa karibu. Na ule mji hajafanya maamuzi. Lakini mimi naamini Bwana atamsisitiza. Bwana atamuelewesha. Mimi nimeelewesha, lakini Bwana yupo. Na mtuma Roho Mtakatifu aseme naye. Na mtuma Roho Mtakatifu amfuate, azungumze naye usiku na mchana. Nenda pale kanisani, nenda uokoke, nenda umkiri Yesu, nenda umpokee Bwana wa mabwana. Atakapofika ile hali ikitoweka, naye atakuwa mbaraka kwa watu wengine ambao wana matatizo kama yale yale. Mfano nikwambie, haleluya. Kama ulikuwa kahaba, unapookolewa, lengo la Mungu ni wokovu wa makahaba. Unanielewa? Yaani utoke uende waambie makahaba na wewe ulikuwa wanakujua na mimi nilikuwa na ninyi, sinaelewa. Kwa hiyo rudini kwa Bwana. Lengo la mchawi kuokoka sio kuja kutoa shuhuda alivyokuwa na loga. Watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Anatakiwa aje sasa afa wafuate wachawi. Ndio maana yake. Awaambie, si unajua mimi nilikuwa balaa Sasa twende. Kama mimi niliwezwa, twendeni kwa Yesu, wanaume wa wanaume. Inatakiwa kama mtu alikuwa mwizi sugu, jambazi, ametoka duniani ameokoka, amemjua Bwana, inatakiwa sasa atoke aende atafute majambazi, awaambie habari za kuokoka. Kama alikuwa shehe, awalete mashehe. Yaani inatakiwa iwe vile vile. Mzunguko huu ni mmoja, kwamba ufanyike baraka. Ndio maana Ibrahim alikuwa mtu ambaye maisha kidogo yalikuwa hayaendi, alikuwa hazai na ana mke. Kwa hivyo unaelewa kwamba naye alikuwa na mambo yake. Sasa katika kubadilishwa akaambiwa utakuwa na uzao kama wingi wa mchanga wa bahari na nyota wa angani. Inakuwaje? Kwa maana Yesu atazaliwa kutoka kwenye ukoo wako, na atakapozaliwa Yesu ataokoa ulimwengu mzima, ndio mchanga wa bahari huo na mwingi kama nyota wa angani. Kwa hivyo anaambiwa baraka hii itakuwa kwako, lakini pia watakaookoka wanashiriki baraka hii. Kwa maana hivyo, Emmanuel, unatakiwa ulete watu wengi kwenye ufalme wa Mungu, maana na wewe umefanyika kwa baraka ile ile ya Ibrahim. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Pendo, mdogo wako huyo na wengine wote, nitakiwa waambie habari hizi na majirani, waambie twendeni, kuna mambo mazuri kule, waambie unachofundishwa kule kimekaaje, ili nao wasikie kwamba aha, baraka ile umefanyika wewe kuwa baraka. Kwa hivyo hatua ambayo inatesa dunia na watu wengi ni kule kukubali kutengwa, kuondokana na ile hali.
Vile vitu toka huko ndicho kinachowasumbua watu. Kukubali kuacha mazingira ya awali, kukubali kuacha ule uchafu, kukubali kuacha vile vitu. Na kanisa wakati mwingine nilihubiri watu, Mungu amewabariki na sasa hivi mmeshashiriki baraka za Ibrahim. Mmeshiriki vipi? Hapana, waambie watu ukweli mpaka mtu ameokoka kweli kweli, ndipo ashiriki baraka za Kiibrahim, ndipo ashiriki agano la Ibrahim. Ni kupitia damu ya Yesu unashirikishwa. Na Ibrahim alibarikiwa kiroho, alibarikiwa kiafya, alafu alibarikiwa katika mambo ya mwili, kula, kunywa, kuvaa. Mungu awabariki sana.
Amina.
Nimefika mwisho wa somo hilo la leo, agano la Ibrahim, agano ambalo tunashiriki baada ya kuokoka, agano la damu ya Yesu, agano la jina la Yesu Kristo Mnazareti. Halipatikani kwa zaka wala kwa sadaka, bali ni kumwamini Yesu Kristo Mnazareti. Kwa hivyo mtakatifu ana haki ya kufanikiwa na kubarikiwa na kuinuliwa kiroho na kimwili, kimaisha, kiufahamu, kiroho kabla ya kutoa sadaka zake. Hamjanielewa? Maana sijasikia amen. Unajua kuna watu wamefundisha ikaenda ikaenda ikaenda, kumbe ni mfuko. Unanielewa?
Amina.
Mimi hapa utasikia hicho kitu kwa sababu mimi nimetoka mbali na Mungu, najua ninachokizungumzia. Haleluya. Na mtu anisumbui kwa habari ya hilo, hata uje una nini, huwezi kunisumbua kwa sababu ninajua ninachokisema kwamba hii ya Ibrahim haiji kwa sababu sasa nimetoa zaka na sadaka.
Amina.
No, hivyo ni vina kazi yake.
Amina.
Lakini hii naizungumzia ni mtu ameokoka kweli, ametengwa na vitu vya zamani, ametii Roho Mtakatifu alipomwambia acha, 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 akaacha, akamwamini Yesu, akanyosha njia na maelezo. Huyo mtu anashirikishwa agano hilo moja kwa moja kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo Mnazareti. Na kuanzia hapo anakuwa tayari, anaweza kufanya lolote na kubarikiwa na kuinuliwa kwa sababu ya kuiacha maisha machafu, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amina.
Agano la Ibrahim.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana. Nimefika mwisho wa neno la Mungu siku ya leo. Simama mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akupe neema, mwambie kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana hili somo linahusu Roho Mtakatifu anapotuita, anapotutenga, anapotusababisha kuacha mambo ya zamani, kuvutwa kuja kwake, kumwangalia yeye, ili tuweze kufikia ile hatima yetu ya uzima na nguvu katika Kristo Yesu aliyetuita katika wokovu huu. Hebu nena mbele za Bwana, endelea kuomba kwa habari ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Thank you.